Nashukuru. Nianze kwa kujitambulisha kama kawaida, naitwa Dennis Muchunguzi kama ulivyosema, na ni mkurugenzi mtendaji wa Freda, na nimekuwa pia nikishiriki katika kuangalia masuala kadhaa ya kisiasa, ya kiuchumi, kitaifa, kimataifa. Nashukuru vyombo vya habari wote ambao mmekuwa mkiendelea kushirikiana nami, vyombo vingi vya habari, print media, social media, televisheni, redio na vingine, yanapokuwa yanakuwa hapo masuala ya kujadili ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa si mchoyo wa kutoa nambari zangu za simu ya mkononi ambazo ni 0658 222 444, 0658 222 444, namba ya Dr. Dennis Muchunguzi. Wakati wote tunaweza tukatafutana inbox na tukajadili masuala mengi yanayohusu taifa letu na kuwa available muda wote kuweza kuzungumza, kwa sababu taifa ni letu, na ndio namna moja nzuri pia katika namna nyingi ya kuweza kubadilishana mawazo katika mitandao ya kijamii, WhatsApp, Instagram, Facebook na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa na mimi mchana siku ya leo, na nitakuwa tayari kujibu maswali ambayo mtakuwa nayo, ambayo lazima mpaka mmenitafuta, yako mambo mungetaka kuyafahamu.
Sawa, karibu sana dokta, na labda kwa kuanzia leo Agasti 30 yametoka mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri pamoja na makatibu wakuu, ambapo mabadiliko haya Septemba 1 pale Ikulu ndogo Zanzibar, hawa ambao wameweza kubadilishwa na kuteuliwa katika hizi teuzi wataweza kuapishwa.
Ndio.
Lakini kuna maswali mengi sana kwenye jamii. Tuanzie hapa.
Ndio.
Kwa nini yameitwa mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri pamoja na makatibu wakuu? Wapo watu bado wanajiuliza.
Haya ni mabadiliko madogo. Mabadiliko madogo ni kama haya yanapofanyika kwamba utaona zimefanyika transfers au watu wamehamishwa kutoka wizara moja au kwenda wizara nyingine, whether ni waziri, ni naibu waziri, ni katibu mkuu, ni naibu katibu mkuu. Lakini pia wako ambao hawakuwemo kabisa katika baraza la mawaziri, wameteuliwa, ambao ni wamewekwa kwenye baraza la mawaziri, na wako walioachwa katika baraza hilo. Haya yanaitwa ni madogo. Kawaida mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri katika political economy mara nyingi ni pale ambapo baraza la mawaziri huvunjwa, na kuvunjwa kwa baraza la mawaziri mara nyingi kunahusiana na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na waziri mkuu labda amejiuzuru, au waziri mkuu amefariki, au waziri mkuu ameondolewa katika nafasi ya waziri mkuu. Yote yale yanapeleka mara nyingi baraza lote linavunjwa. Kwa hiyo na pia Mheshimiwa Rais ndio anaunda baraza na ndio anakuwa na mamlaka ya kuvunja baraza lile la mawaziri. Kwa hiyo haya mengine yakateuliwa, huyu kahamishwa, kaleta huyu mwingine, normal yale yanaitwa yanaendelea kuwa ni mabadiliko madogo kwa sababu hayajahusu, what do we say, hayajahusu baraza zima lote kwamba limeguswa na mabadiliko hayo. Hayajaguswa kwamba limeguswa na mabadiliko hayo, na ndio maana yanaitwa mabadiliko madogo.
Sawa, katika mabadiliko hayo watu pia wanahoji kuna uteuzi wa nafasi kuanzishwa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na katibu mkuu kiongozi Dr.
Ndio. Ndio.
Moses Ikulu.
Ndio.
Nafasi ya naibu waziri mkuu Kwa mujibu wa hii taarifa imeonyeshwa hii nafasi ndio imeanzishwa.
Ndio.
Watu pia wanahoji katika hilo.
Aha. Ni kwamba naibu waziri mkuu. Naibu waziri mkuu, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, kama nitakosea jina lake la kati atanisamee, Daktari Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati huo akiendelea na portfolio ya uwaziri wa nishati. Nafasi hii iliwahi kuwepo kati ya mwaka 1993 hadi 1994, Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, Mungu amlaze mahali pema peponi, akiwa waziri wa mambo ya nje, aliteuliwa na Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nafasi hiyo alidumu nayo Mrema kwa takriban mwaka kama mmoja mmoja na nusu, ila kwa miaka 30 iliyofuata hatukuwa na nafasi ya naibu waziri mkuu. Tulikuwa na waziri mkuu alofuata Sumaye na waziri mkuu alofuata Edward Lowassa, waziri mkuu alofuata Mizengo Kayanza Peter Pinda na waziri mkuu alofuata baada ya pale ambaye tuko naye mpaka sasa Kasimu Majaliwa, Kassim Majaliwa.
Kwa hivyo kimsingi hii nafasi
Imewahi kuweko miaka 30 iliyopita, na nashukuru kwa swali lako, kwa sababu kwa vijana wengi ambao miaka 20, 25 ya umri shida, yani hawakuiona nafasi hiyo. Kwa hiyo kijana aliyezaliwa wakati ule wa 93 na miaka 30 ndio nafasi hii inarudi, naweza kusema haijawahi kuwepo, imewahi kuwepo. Kwa mara ya mwisho tumekuwa nayo akiwa nayo mzee Mheshimiwa, Mungu amlaze mahali pema peponi, Augustine Lyatonga Mrema. Alikuwa deputy prime minister kwa mwaka mmoja.
Sawa. Na vipi kuhusiana na kufutwa kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi? Kwa hivi sasa zimetenganishwa hizi, kila moja inakuwa na wizara.
Kufutwa kwa wizara ni hivi, niliwahi kusema siku moja kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila wakati anayo mamlaka kikatiba ya kuunda wizara na ya kutenganisha wizara. Ni mamlaka ya rais, na anafanya hivyo pale anapoona na anapojiridhisha yeye kwamba kutenganisha au kuunganisha kutaleta manufaa fulani, kutaleta manufaa fulani. Na kwa msingi huo kinachotokea sasa ni kwamba, nitakupa mfano wa haraka. Tumewahi kuwa na wizara ya maji, nishati na madini. Baadaye maji iliondoka ikabaki nishati na madini. Na baadaye katika awamu ya tano, kama unakumbuka, nishati na madini zilitenganishwa. Nishati ikabaki peke yake na madini peke yake. Na hivyo hivyo tumewahi kuwa na wizara ya mawasiliano, ujenzi na uchukuzi zamani. Tumekwenda baadaye mawasiliano iko peke yake, ikaja ujenzi peke yake, na uchukuzi sasa inakuwa peke yake. Kwa hiyo kutenganisha kwa wizara ni jambo lililo katika mamlaka ya Mheshimiwa Rais kikatiba, na anaweza hata baada ya muda akaziunganisha tena wizara zile zikawa pamoja. Na dhani umeona hata hapo si muda mwingi uliokuwa umepita tulikuwa na wizara ya uwekezaji, viwanda na biashara, na mwezi mmoja takriban uliopita uwekezaji na mipango ikaunganishwa, biashara ikabaki na viwanda, na mipango iliyokuwa na fedha ikamwacha fedha peke yake. Nadhani unakumbuka. Kwa hiyo iko ndani ya mamlaka ya Mheshimiwa Rais, na kwa hiyo hakuna shida ya hilo.
Lakini pia tumeshuhudia imeimarishwa wizara ya mambo ya nje kwa kuongeza naibu waziri na katibu mkuu anayeshughulikia shughuli za Afrika Mashariki.
Ndio. Afrika Mashariki ndio. Ni sawa. Utakumbuka Mheshimiwa Rais aliunda task force au kikosi kazi, au sikumbuka kama ilikuwa tume au task force, kuangalia mwenendo wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na how best can that ministry perform nationally and internationally, tunavyo revive diplomatic na international relations zetu. Na ukumbuke kwamba kwa miaka katika serikali ya awamu ya tano mahusiano yetu ya kimataifa diplomatic na international relations, niwe wazi nikisema kwamba yalipungua kasi katika awamu ya tano, yalipungua kasi. Hatukuwa na ugomvi na nchi yoyote, hatukuwa na matatizo ya mabalozi wetu kurudishwa kutoka kokote, wala sisi kurudisha balozi kwa nchi yoyote ile. Tuliendelea kushirikiana, lakini kwa spidi iliyokuwa ndogo. Aliunda task force, na baada ya ile task force naamini Mheshimiwa Rais atakuwa amepata maoni, na ndio maana amekuwa sasa na naibu waziri anayeshughulika na Afrika Mashariki, nampongeza sana, na katibu mkuu anayeshughulika na Afrika Mashariki na the rest wanadili na the overall ministry, ili kuipa nguvu nafikiri jumuiya ya Afrika Mashariki kadiri tunavyoendelea kuwa zaidi katika integration ya East Africa Cooperation na tunavyoendelea kupambana katika kitu kinachoitwa ulichokisema Fourth Industrial Revolution, mapinduzi ya viwanda yanayokuja kwa kasi Afrika, East Africa na Tanzania, tukiwa kwamba hatuwezi kujitenga naye.
Sawa, sasa tunaweza tukatizama mabadiliko ya hawa mawaziri pamoja na makatibu wakuu.
Ndio. Ndio.
Kwa mantiki hii hapa tunaweza tukatizama kiongozi mmoja mmoja kwa minajili ya wale ambao watu wa Tanzania wanahitaji kuwajua.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukaanzia hapa kwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr.
Ndio.
Biteko.
Ndio. Kwamba ulitaka tumwangalie kwa vipi?
Tufahamu sasa mabadiliko haya jinsi ambavyo wanahama kutoka wizara.
Ndio. Yeye anatoka madini, anakuja kuwa naibu waziri mkuu, lakini na nishati. Na kama nilivyoona kwenye mtandao, sijaangalia sana kwa sababu sio muda mrefu umepita, nafikiri ni nusu saa iliyopita toka hii taarifa imetoka, ni kwamba tadili na administration. Administration is very wise, au sio? Utawala ni very wise. Lakini naamini kwamba Biteko kwa historia yake na rekodi yake ya utumishi, naamini kwamba Dotto Biteko atafanya kazi vizuri na atamudu nafasi hiyo. Ana portfolio mbili, atakuwa naibu waziri mkuu na wakati wa tadili na nishati. Ndio.
Sawa, na vipi kwa Mheshimiwa Jerry William Silaa
Jerry William Silaa amekwenda ardhi, nyumba, si ndio? Na maendeleo ya makazi. Kumbuka aliwahi kuwa mstahiki meya hapa Dar es Salaam, na amekuwa kwenye kamati mbalimbali kule bungeni. Jerry ni mwana sheria ambaye amebobea katika sheria. Ni imani yangu kwamba atakwenda kumaliza migogoro yote ya ardhi iliyoko nchini. Tuna matatizo mengi ya ardhi, hasa migogoro ya ardhi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumzia mara kwa mara, lakini tuna maeneo mengi ya watu wasiopimwa, si ndio? Watu wengi wasiopimwa. Bahati nzuri Wizara ya Ardhi inafanya vizuri, wamekuwa na system nzuri za kupatikana kwa hati na kadhalika. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Jerry Silaa nampongeza sana kwa kupata wizara hiyo. Ni wizara ambayo ni challenging, ni wizara kubwa, lakini kwa uzoefu wake na uwezo wake naamini Jerry Silaa atafanya vizuri.
uchukuzi?
Profesa Makame Mbarawa aliwahi kuwa maji, akaja ujenzi na uchukuzi, sasa yuko uchukuzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa alikuwa waziri wa TAMISEMI, akaenda kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, sasa anakuwa waziri wa ujenzi. Watu wanataka kujua ni vipi. Ni kweli watafanya vizuri. Wote hawa ni wazoefu. Bashungwa ni mzoefu, alikuwa TAMISEMI, amekuwa ulinzi. Mbarawa ni mzoefu wa siku nyingi. Na kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa kuzigawa hizi portfolio basi tutaona, mnaita nini, kasi kubwa ya utendaji kwenye ujenzi na tutaona kazi kubwa ya utendaji kwenye uchukuzi. Kwa sababu nilikuwa na hata mimi naona kama mzigo unakuwa mkubwa wa hii ministry kumanage uchukuzi na ukamanage ujenzi. Kama unavyojua transportation au uchukuzi ni mkubwa, na uchukuzi kama unavyoelewa una cover mambo mengi sana. Lakini hizi wizara pia zina wakati mwingine zina, mnasemaje, zinafanya pamoja. Tuje kwenye hilo swala la utalii. Bado tunaendelea na utalii. Na kwenye utalii ni kwamba Mheshimiwa Rais ameongea habari ya kwamba tunahitaji mahoteli. Aliongea kwamba watalii watakuwa wengi, na akagusia filamu mpya aliyosema inahusu China, wa China wamehusika katika ile filamu, na kwamba italeta watalii wengi kutoka China. Na tukumbuke kwamba tulikuwa tuna filamu ya The Royal Tour ambayo ilikuweko, na Mheshimiwa Waziri aliyebadilishwa sasa Mohamed MCHENGERWA, katika hotuba yake bungeni alisema kutakuwa kuna filamu nyingine 4 katika mwaka huu wa kipindi cha mwaka wa fedha. Filamu hizi zinatusaidia, na nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akishiriki katika filamu hizi. Zinatusaidia kutuletea watalii, kutuletea wawekezaji na kuitangaza nchi yetu. Kitu kimoja ambacho nataka nikizungumze ni kwamba utalii wetu, nimekuwa nikizungumza kila siku, unahitaji kitu kinachoitwa revolutionization. Kwa Kiswahili, mapinduzi ya utalii. Mapinduzi ndiye anayeyasema Samia, daktari, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanakuja leo watu milioni 3 kutoka China. Unawalaza wapi? Kwetu. Ndio maana yake hiyo. Na ndio maana nimewahi kusema mimi kwamba Kenya ina kilomita 545 za bahari. Samahani, nitawarudisha nyuma kidogo dakika moja hii ninachokizungumza. Kenya ina kilomita 545 za bahari ambazo zina maeneo ya Kwale, Kilifi, Lamu na Mombasa. 545. Sisi tuna kilomita 1045 kwa maana ya Tanga, Pangani, Saadani, Bagamoyo, Dar es Salaam, Kisiju, Kilwa, Lindi, Mikindani na Mtwara. Katika ile 545 ya Kenya wana guest house, rest house na sehemu za kulaza wageni 800 plus, nenda Google 800. Sisi kwetu ziko ngapi? Zinafika 100. Tunataka tunaposema mnasema nini? Fourth Industrial Revolution, na katika kurevolutionize utalii wetu kwetu zinafika 100 au 200 au 300, I don't know kama zipo, alhamdulillah, lakini huenda zisifike. Kwa nini? Wao wameamua kurevolutionize utalii kwa vitendo. Sisi yako mambo ambayo tuna revolutionize utalii kwa maneno, na evidence ndio kama hizo, kwamba utalii wetu kwanza niwaeleze waandishi wa habari na Watanzania, utalii duniani umekwenda unabadilika, si ndio? Sio tena wanyama kwenda kuangalia wanyama. Mwaka 2019 serikali ya Uingereza, Waingereza peke yake waliozunguka ndani ya Uingereza waliingiza pound za Kiingereza 19 bilioni, sawa sawa na trilioni takriban 60 za Tanzania. Waingereza peke yao waliozunguka ndani ya Uingereza. Hakuna twiga, hakuna swala, hakuna chui, hakuna tembo, hakuna mlima wowote kama Kilimanjaro, hakuna chochote. Walienda kuangalia nini? Utalii uliobadilika. Utalii wa leo, kuna mtalii anakuja anataka kuangalia museum. Unajua museum kama makumbusho yale. Anayekuja kuangalia makanisa ya zamani tu. Kuna anayekuja kuangalia wanyama. Kuna anayetaka mpira wa beach. Mnafahamu mpira wa beach? Soka la beach kwenye mchanga. Kuna anayetaka kuja kuangalia festival ya chakula. Kuna wanaokwendaga Zanzibar kuangalia dau. Dau ni jahazi, mziki wa jahazi wa Zanzibar, au sio? Kuna wanaokuja kuangalia mazao. Mimi nilikutana na watu Hispania wakataka kuja Tanzania kuangalia kilimo cha chai. Akipo kule chai inaanzaje kulimwa mpaka inaenda kunywewa. Wengine wanataka kuangalia kahawa. Umeelewa vizuri? Kuna wanataka kuangalia Tanzanite, madini yetu haya. Dhahabu inachimbwaje mpaka inakuwa processed mpaka. Kwa hiyo watalii wa leo kuna wanataka muziki. Yaani muziki kama unaona, kwa maana ya kwamba utalii wetu usikae tu kuangalia mbuga za nini? Mbuga za nini? Za wanyama. Sijui kama naeleweka vizuri. Lazima tuwe na utalii ambao utalii ule unaenda kubeba na wanaotaka. Kwani Jamaica anapata watalii milioni 4 kwa mwaka. Wanakwenda kuangalia nini? Watalii milioni 4 wa Jamaica. Watalii milioni 4 wa Jamaica wanakwenda kuangalia kucheza muziki na kuogelea beach. 4 milioni kwa mwaka. Sisi na Serengeti na Ngorongoro na Tarangire na Ziwa Manyara, Mlima Kilimanjaro, Mlima Meru, Mto Ugala, Gombe, Katavi, Mikumi, Mwalimu Nyerere, Rumanyika Karagwe, Ibanda Kyerwa, Burigi Chato, Rubondo Island na kadhalika na kadhalika, unapata watalii 1,500, ni milioni 1,500,000, milioni 2. Jamaica ana calypso tu na muziki wa Bob Marley ambaye alishakufa, watu wanapata watalii milioni 4, anaingiza matrilioni ya pesa. Lazima na sisi tubadilike. Lazima tu revolutionize utalii wetu. Ndio kila kitu ambacho nakiongea mimi kila siku. Lakini hatuwezi kuendelea kukariri tu. Na nikwambie kitu kimoja, waandishi wa habari, niwaambie jambo moja very important. Kila wilaya ya Tanzania, kila wilaya ya Tanzania inacho kivutio cha utalii. Naomba nirudie hiyo. Na mkitaka mniulize inbox. Kila wilaya ya Tanzania na kila mkoa wa Tanzania unacho kivutio cha utalii. Lazima kitakuwepo. Nililiongea siku moja, mtu mmoja akaniambia, wilaya ya Kinondoni ina kivutio gani cha utalii? Nikamwambia Magomeni iko nyumba aliyokulia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyoanzishia masuala yake yote ya siasa. Hiyo sio kitu muhimu sana kinachoweza kuleta watalii Magomeni. Ni kwa kiasi gani inatumika ile nyumba? Kila mahala kuna nyumba za machifu, kila mahala kuna maporomoko, kila wilaya. Lakini tumekaririshwa kwamba utalii usipoenda huku, ukaenda huku, ukaenda huku, huendi kwingine. Uongo. Sasa ndio hiyo kitu. Lakini cha pili ambacho nimekisema juzi, serikali ya Kenya, naomba tuelewane vizuri wa Tanzania, wameanzisha utaratibu mpaka Disemba, mtu mweusi yeyote atakaye kwenda Kenya hatalipa visa. Naomba nirudie. Mheshimiwa Rais Ruto ameunda kamati kwamba kila mtu mweusi atakaye kwenda Kenya baada ya Disemba mwaka huu uhitaji visa, unaingia tu. Watakuja watu wangapi Kenya? Weusi kutoka dunia nzima. Lakini lengo la Ruto, kama mlimsikia, anataka baadaye Kenya iwe visa free country. Manake ni nini? Kila mwenye kutaka kwenda Kenya aende tu, hahitaji visa. Matokeo yake ni nini? Watu watajaa Kenya. Sisi ndio tuna vivutio vingi vya utalii, wote watataka kuja kwetu.
Wakija kwetu tunakuwa kuwalaza. Na ndicho anachokiuliza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Narudi kwenye yale maono yake. Hoteli zipo, ndio maana amemwagiza waziri. Sasa ni Angela Kairuki, sio Mchengerwa na watu wake. Lakini Mheshimiwa Nehemia Mchechu, msajili wa hazina, anapoanza kurevolutionize mashirika na taasisi za umma, mmenielewa vizuri, inabidi naye aendane na fourth industrial revolution, si ndio? Sana revolutionize mheshimiwa msajili wetu, na wanapeleka bungeni ili ofisi ya msajili wa hazina iitwe inaitwa nini? Naweza kukosea jina lake. Uwekezaji, inakuwa na neno linalouliza mamlaka ya uwekezaji, mamlaka ya kitu kama hicho. Anataka iwe zaidi kwenye hiyo. Hiyo ataiattain kama ataleta revolutionization katika taasisi zetu za utalii, au sio? Kwa hiyo ni revolution inayohitajika, mahoteli na nini. Niwaulize swali la mwisho waandishi wa habari, maana mnaniuliza nyinyi. Samia ameongea Kizimkazi, maana mmeuliza kuhusu Kizimkazi, na mimi namuongelea rais wangu nayempenda sana, Dr. Samia Suluhu Hassan, nampenda sana. Akasema hakuna mtalii anachokifurahi kama kuja katika nchi akasikia lugha yake inaongelewa. Kasema Samia Kizimkazi. Yaani Mfaransa akija Tanzania, he would be very happy kusikia bonjour, ça va, comment ça va, je désire. Anataka kusikia Kifaransa chake kinaongelewa. Mspanish, Mtaliano. Tunachukua initiative gani ndani ya utalii wetu za kuwafundisha lugha waongoza watalii wetu, ambao ndio the first thing wanaokutana na watalii? Lugha ya kawaida tu, yani akimpokea airport, oh, bienvenue à vous via de Paris, ah, bienvenue en Tanzanie, nous sommes un bon pays. Anasema we are a very good country, bienvenue ni karibu, ah, je pense que vous serez avec un bon vie en Tanzanie, Serengeti, Ngorongoro. Mfaransa anafurahi sana. Oh, comment s'appelez-vous? Ah, je m'appelle Joseph. Ok, notre chauffeur, are you a driver? Oui, je serai votre chauffeur au Ngorongoro. Mfaransa anaona raha ya Kifaransa chake. Tunachukua initiative ipi ya utalii? Na nilikuwa nikieleza wakati ule nampongeza Kitila Mkumbo kwa ya kuwafundisha lugha. Mtu mmoja akasema, unajua dokta, tukiwafundisha lugha hawa waongoza watalii na vijana wetu kwenye mahoteli wataacha, wataenda kutafuta kazi nyingine ndani ya nchi. Fundisha wote waache, fundisha wengine. Ni Watanzania watakijua Kifaransa, wakienda kufundisha watoto wetu shuleni safi, na wao siku moja watapaa majua wakatafute maisha, au sio? Watafanya kazi kwenye vyombo vya habari na lugha ile. Kuna shida gani? Kumfundisha mtu Kifaransa, yani lugha alikuwa anapandisha watalii mlima Kilimanjaro, ameacha sasa anafundisha Kiswahili kwenye sekondari moja au chekechea moja iliyoko Same au Mwanga au kule Rombo. Kuna shida? Si Mtanzania yule yule Shayo analimwa anapata hela. Watoto wake wanaendelea kabisa kupata hela ya kwenda kanisani na kukomunika. It's the same thing. Kwa hiyo tunachukua initiative gani hizo? Mmenielewa vizuri? Za kurevolution. Hayo ndio mambo mheshimiwa ya kurevolutionize utalii wetu. Watu wanaelewa? Ninavyoeleza hivi watu wanaelewa? Haya, bila hiyo ni maono makubwa ya rais. Amecheza filamu ya Royal Tour, hiyo nyingine atacheza na nyingine. Wanamuelewa wasaidizi wake na washauri wake. Ilikuwa swali lako, naomba wamuelewe. Wakimuelewa tutafika bila kuchoka. Wasipomuelewa tutafika, lakini tutafika tumechoka sana. Na niseme watakaohitaji tuzungumze zaidi kuhusu hii habari wanaweza wakanitafuta inbox 0658 222 444. Muda hautoshi, tungeongeza zaidi ili walete mawazo zaidi ya tunawezaje kurevolutionize utalii wetu uweze kututengenezea ajira, uweze kuitangaza zaidi nchi yetu, tupate matrilioni ya pesa ya kuendesha serikali na kutoa huduma za jamii. Mungu ametujalia natural resources tunazo za kutosha, au sio? Tuna mali asili ya kutosha, tuna vivutio vya kutosha, tuweze kupiga pesa ya kimataifa, ndio fourth industrial revolution. Kwa hiyo 0658 222 444, 0658 222 444, 0658 222 444 ni simu ya Dr. Dennis Mchunguzi ambaye yuko wazi tayari kuzungumza na wewe Mtanzania mwenye mawazo ya kurevolutionize utalii, na sio utalii tu, na masuala mengine ya nchi yetu. Wote tuunganike, tuende na R nne za Mheshimiwa Rais: resilience, reconciliation, reforms na rebuilding katika kuijenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko madogo ya mawaziri, na wapongeza wote walioteuliwa, waliohamishwa na kupewa wizara na kupewa kazi. Mwenyezi Mungu awasimamie, awape baraka zake. Tunawategemea Watanzania waweze kutuhudumia. Tuko tayari kushirikiana nao, kushirikiana na serikali na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha taifa letu linasonga mbele na kazi inaendelea kama ilivyo kauli mbinu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama kuna swali lingine nalikaribisha.
Kama hakuna, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa muda wenu. Mmenipata haraka sana mara baada ya baraza kutangazwa, hamkuchelewa. Inaonyesha jinsi vyombo vya habari na nyie mlivyo faster. Dakika 2 metrack niko kona ipi, na mmeweza kunipata niweze kuzungumza na nyinyi na muweze kuwahabarisha Watanzania maoni yangu nilionayo kama Dennis kuhusu mabadiliko ya baraza la mawaziri. Kama nilivyokwisha sema, nawatakia kila la heri. Waandishi wa habari mnafanya kazi vizuri sana, vyombo vya habari big up wote wa online, televisheni, magazeti na Wizara ya Mawasiliano, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, wote mnafanya kazi vizuri. Kampuni zetu za simu ambazo tuunganika nazo, Tigo, Halotel, TTCL, Vodacom na wengine wote, Airtel na wengine ambao sikuwataja, wote wanafanya kazi nzuri kabisa. Na Zantel imeunganika na Tigo sasa. Mwenyezi Mungu awabariki nyote na Watanzania wote. Tuwapokee mawaziri watakaoapishwa tarehe 1 Septemba na wale wengine wanaoendelea, na naibu waziri, makatibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu, tuwapokee kwa mikono miwili, tushirikiane nao, taifa ni letu. Naamini kabisa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kazi itaendelea na maisha bora kwa kila Mtanzania yatapatikana. Nawashukuru sana, asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.